Kifahamu kikosi cha watawa wa mapinduzi, wanawake wa shoka, wanawake waliokuwa tayari kufa wao ili Muammar Gaddafi aweze kuwa hai, wanawake waliopikwa wakapikika. Baadaye zikaja tuhuma kwamba wanawake hao walifanyiwa vitendo vya kinyama, vitendo vya kikatili sana, na kundi hili la wanawake likaweza kuingia katika historia ya dunia kuwa ni moja kati ya kundi maarufu sana duniani. Tangu kifo cha aliyekuwa kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi mikononi mwa kundi la waasi mnamo Oktoba ya mwaka 2011, mengi yameandikwa na mengi sana kuweza kusemwa juu yake, lakini hakuna mengi yaliyosemwa kuhusu kikosi cha walinzi wa kike ambao walikuwa wakiandamana na Gaddafi katika safari zake zote katika pande zote za dunia. Kipindi cha uhai wake alijulikana sana kwa kuweza kuwapenda wanawake na aliweza kupelekea hata kuoa wake wawili. Alikuwa na mamia ya walinzi, mamia ya wanawake walioweza kumlinda kwa muda wote. Walimlinda asubuhi, walimlinda mchana, walimlinda hata ilipofika jioni na usiku kucha. Alikuwa na walinzi wa kike walioweza kufundishwa vizuri sana kutumia silaha na walijihami kwa silaha muda wote. Walikuwa na bunduki ambazo mtu yoyote angejichanganya walikuwa tayari kummwaga ubongo bila hata huruma. Lakini pia kulikuwa na muuguzi wa Kiukraine na wafuasi wengi wanawake ambao walisimama karibu naye wakati wote wa maisha yake. Mke wa kwanza wa Gaddafi waliweza kutengana baada ya miezi 6 tu, ambaye alikuwa ni mwalimu wa shule. Waliweza kubahatika kupata mtoto wao mmoja wa kiume ambaye alikuwa ni Muhammad. Na mke wa pili alikuwa anaitwa Safia al-Gaddafi, alikuwa ni muuguzi kwa taaluma, ndiye mama wa watoto wake wengine wapatao 7. Walakin kati ya wanawake wote walioweza kumlinda katika maisha yake yote Gaddafi, wale maarufu zaidi ni wale walioweza kumlinda kipindi ambacho Gaddafi alikuwa akienda katika ziara zake na aliongozana nao mara kwa mara. Kulikuwa kuna walinzi wa kike wengi sana ambao hawa ndio walioweza kuzungumziwa na dunia na wengi walitamani kuwafahamu walinzi hawa walikuwa ni walinzi wanatokea wapi, historia zao zilikuwaje. Sasa jeshi lake la walinzi wanawake na timu za wauguzi wa kike zilimpatia umaarufu mkubwa ulimwenguni Gaddafi, na Gaddafi kila mtu aliweza kumtizama kama yeye ndiye rais pekee Afrika aliyeamini kuwa na walinzi wa kijeshi wa kike ambao walikuwa tayari kwa kufa na kupona ili Gaddafi aweze kuwa mzima nyakati zote. Ulimwengu ulizungumza mengi sana kulingana na wanawake hao. Sasa kulingana na ripoti kutoka kwa walinzi wake, pamoja na kuwa ni wanawake waliochaguliwa kutokana na wao kuwa ni mabikra, na wengine waliongezea kwamba Gaddafi aliweza kuwapenda sana wanawake hao, aliwapa maisha yote walioweza kuyahitaji. Moja kati ya viapo ambavyo wanawake hao waliweza kuwapa ni kuchukua kiapo cha kuwa wasafi muda wote na kuwapa kuyatoa maisha yao kwa ajili ya rais huyo Muammar Gaddafi. Na inavyosemekana walichukua viapo vyao kwa uzito sana. Inasemekana walienda mbali zaidi nyakati za mchana, alfajiri na nyakati za usiku pale ambapo Gaddafi atakuwa na ziara. Walinzi hawa walifunzwa, walikuwa na ujuzi mkubwa sana wa kijeshi na walikuwa ni wataalam sana katika utumiaji wa silaha. Sasa kulingana na ripoti mbalimbali za habari za nje na ndani ya Libya, jarida maarufu duniani linalofahamika kama Huffington linasema wanawake hao walipata mafunzo mengi ya kijeshi na silaha kali walizokuwa wakizitumia katika chuo kikuu maalum kabla ya kuweza kuingizwa rasmi kuweza kumlinda Gaddafi. Gaddafi ni lazima aliweza kufikiria kwa kina sana na aliamini ilikuwa ni maana kubwa sana kuweza kuwafundisha wanawake vizuri na kuweza kuwageuza wanawake hao kuwa wauaji wa kupindukia. Mwanamke ni mama, mwanamke ana uwezo wa kubadilika kama kinyonga muda wowote ule. Wanawake hao walikuwa ni wanawake ambao walikuwa wanajipamba na ni wanawake waliokuwa wanavutia sana. Ukiwatizama ni lazima utawapenda. Walikuwa ni wanawake ambao wakikuvalia viatu virefu, hey, I say, utabaki ukijiuliza kama hawa ni wanawake wa Kiislamu ama vipi.
Ni jambo ambalo hata muhalifu ilikuwa ni rahisi sana kuweza kumteka. Bana we, Gaddafi alitumia mbinu kubwa sana ambazo inawezekana leo hii mimi na wewe tusingeweza kumwamini mwanamke na kumtumia kama mwanajeshi ambaye atatulinda mimi, wewe, raisi na wengine wote katika nchi ya Tanzania ama nchi nyingi za Afrika. Sasa kitu ambacho hukifahamu ni kuhusiana na kifo cha Osama bin Laden, Saddam Hussein na Gaddafi. Ni moja kati ya watu ambao waliweza kusakwa na kukamatwa, waliweza kuuawa. Vifo vyao viliweza kuitikisa dunia. Wengi sana walijiuliza maswali mengi kuhusiana na vifo vyao. Walinzi wa Gaddafi walikuwa sawa na utawala wake, lakini angeweza kuwatumia kama ishara ya amani yake katika ukombozi wa wanawake, angewini. Hata hivyo, baada ya ufichuzi wa kutisha ulioweza kutolewa na baadhi ya wanawake waliokuwa katika kikosi hicho kwamba Gaddafi alikuwa akiwabaka na kuwafanyia unyanyasaji mwingine mkubwa sana. Ziara ya Gaddafi nchini Italia mnamo mwaka 2009 iligonga sana vichwa vya habari baada ya kutolewa mwaliko wa wasichana 500 wa kuvutia wanawake wa Italia kwa dhifa ya chakula cha jioni katika jumba ambamo Gaddafi alikuwa akilala. Inasemekana alitumia hafla hiyo kuwashawishi wasichana hao wasilimu na akawapa nakala ya kitabu chake cha The Green Book. Madai yalimwandama sana Muammar Gaddafi. Kuna wengine walisema kwamba wanawake hao wazuri, wanawake mabikra waliokuwa wakivutia sana, Gaddafi aliweza kuwafanyia ubakaji pamoja na kuwanyanyasa sana. Sasa ripoti zilizoweza kuibuka baadaye zilidai kwamba walinzi hao wa zamani walisema Gaddafi na wanawe waliwabaka na kuwanyanyasa sana, kisha kuweza kuwatupa mara tu wanaume walipokuwa wamewachoka na walipokuwa wamewatumia vya kutosha. Mwanasaikolojia aliyekuwa na makao yake katika mji wa Benghazi, Seham Sejewa, alikusanya maelezo ya kuweza kutuhumiwa na mahakama ya uhalifu ya kimataifa ya ICC ambayo ilichunguza uhalifu wa kivita wa Gaddafi pamoja na washirika wake. Na idadi kamili ya walinzi hao haikujulikana, lakini walifikia wanawake wapatao 400, na kipindi ambacho Gaddafi alihitaji kusafiri, aliweza kusafiri hadi na walinzi wa kike wapatao 30 katika ziara zake za kwenda nje ya nchi. Baada na baadhi ya wanawake hao kujitokeza na kudai kwamba walibakwa, walinyanyaswa sana. Wenzao kadhaa pia waliibuka na madai hayo kuhusiana na kubakwa kwao, kuhusiana na manyanyaso walioweza kuyapitia. Mtindo wa unyanyasaji wao ulikuwa ni ule ule ambao kama wale wa kwanza waliweza kusema waliweza kunyanyaswa. Sasa huyu mwandishi ambaye anafahamika kama Sejewa aliweza kuchunguza madai ya kwamba wanajeshi wa Gaddafi waliwabaka wanawake wakati wa mzozo nchini humo uliosababisha kupinduliwa kwa serikali yake na kisha baadaye Gaddafi kuweza kuuawa. Wanawake ni mama zetu. Kuna dhima nyingi sana katika historia ya wanawake wa Gaddafi, jinsi ya Gaddafi alivyoweza kuuawa. Wengine wanaamini kwamba inawezekana kwa vitendo ambavyo vinasadikika Gaddafi aliweza kuwafanyia wanawake hao, inawezekana pia wao walichangia Gaddafi kuweza kuuawa na waasi. Siku ambayo Gaddafi aliweza kuuawa, dunia nzima iliweza kupata mshtuko na wengi hawakuweza kuamini. Wakati upepo wa uasi ulipoanza kuvuma katika ulimwengu wa Kiarabu kutokea huko Tunisia mnamo Disemba mwaka 2010, Libya haikuwa juu ya orodha ya watu wengi watafanya nini na nani ambaye atauawa. Gaddafi kwa wengi alikuwa anaonekana kama ni mtawala wa kimabavu ambaye alivumiliwa kwa miaka zaidi ya mingi kuliko idadi kubwa ya raia wake wanavyoweza kumkumbuka, lakini hakutambuliwa sana kama kibaraka wa Magharibi kama viongozi wengine wa Kiarabu walioweza kushutumiwa na raia wa Libya na kuwekwa kama ni viongozi walioendekeza sana maslahi ya nje mbele kuliko maslahi ya watu wao wenyewe. Kadri maasi yalivyoweza kuenea na uzito wa tishio kwa utawala wake kuweza kuonekana nchini Libya, Gaddafi kiukweli alionyesha kuwa hakuwa amepoteza unyama wowote ulioweza kuelekezwa dhidi ya wapinzani na watu walioweza kutoroka katika nchi miaka 1970 hadi miaka 1980. Ilikuwa ni kipindi ambacho miji mizima na vijiji viliweza kulengwa kwa ukatili wake.
ambapo watu walikuwa wamethubutu kurarua mabango yake na kutoa wito kumalizika kwa utawala wake. Wanajeshi wa kawaida na mamluki waliweza kuamini kwamba inawezekana wangeweza kuzidi nguvu waasi ambao hawakuwa na mafunzo ya kutosha ama hawakuwa na mafunzo ya kijeshi, wakiwemo wanajeshi walioweza kutoroka vikosi vya Gaddafi chini ya mwamvuli wa Baraza la Mpito la Kitaifa la NTC. Sasa kuingilia kati kwa NATO kwa upande wa waasi mnamo Machi, baada ya kuidhinishwa na azimio la UN lililotaka ulinzi wa raia, ulizuia maangamizi yao ambayo yalionekana kuwa karibu sana, lakini ilikuwa ni miezi kabla ya kugeuza hali hiyo kuwa hali ya faida kwao. Kisha mji maarufu wa Tripoli uliweza kutekwa na waasi. Gaddafi kwa imani kubwa akakimbilia mafichoni na bado akadai watu wake ama walinzi wake wa kike walikuwa nyuma yake na kuahidi mafanikio makubwa sana dhidi ya wavamizi na washirika wote walioweza kudhamiria kumwangusha Gaddafi. Utawala wake wa kidikteta ulikuwa umeporomoka sana, lakini wengi waliogopa kwamba angebaki huru ili kupinga uasi ambao ulikuwa ukimwandama kipindi hicho. Gaddafi aliweza kukutana na mauti yake kwa njia ya aibu na njia mbaya sana, wakati vikosi vya NTC vilivyompata katika sehemu alipokuwa amejificha kwenye handaki kufuatia shambulio la ndege za NATO kwenye msafara wake alipojaribu kuondoka kutoka ngome yake ya mwisho. Ilikuwa ni katika jiji la Sirte ambapo yote yalikuwa yameanzia huko. Mazingira hasa ya kifo chake hayajawahi kufahamika, ingawa aliweza kuuawa kipindi ambacho walikuwa wakifyatuliana risasi. Aliweza kuuawa kwa kushambuliwa na risasi kisha kuburuzwa mitaani na wapiganaji walioshangilia ushindi wao. Gaddafi aliweza kudhalilika sana. Gaddafi amekufa kifo cha aibu sana. Utawala wake wa miaka 42 ulikomea hapo kwa njia ambayo wengi hawakuweza kuitarajia, kwani mwanamapinduzi huyo alikuwa ameingia madarakani kwa kishindo na kuongoza nchi kimabavu bila kujali kwamba umauti ungeweza kumpata kwa hali kama hiyo. Japo kiufupi tumeweza kuangalia hawa wanawake vipanga ama watawa wa mapinduzi ambao Gaddafi aliwaamini kufa na kupona, wanawake waliokuwa tayari kumlinda Gaddafi kwa maisha yao yote, lakini wakaweza kuwa tayari pia kufariki kwa ajili ya kuweza kumpigania Muammar Gaddafi. Kuna mengi sana yalizungumzwa, kuna mengi sana yameandikwa, lakini huo ndio ukweli ambao historia nyingi zimeweza kuandika kuhusiana na kifo cha Muammar Gaddafi na wanawake alioweza kuwaamini watamlinda, watampenda, watamtunza kipindi chote cha maisha yake. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali kila siku, ungana nami hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.